Sisi wote kama Wakenya tulinde amani, tudumishe demokrasia, tuhakikishe kuna stability tukienda mbele, tuachane na hii mambo ya ukabila. Kuna mwenzetu mmoja anaenda kule, anazungumza, anazungumza, anaropoka, yani kutoa hatred, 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 mpaka unashindwa sasa hii Kenya itakuwa namna gani ikiwa viongozi wanaweza kuwa hivi? Wewe, Mungu anasema mambo mengi, ama sasa unaenda kusema kwamba serikali ya Kenya ndio inafanya uhusiano na Al-Shabaab, na unazungumza kwa nchi ya kimataifa. Al-Shabaab ambao waliua watoto wetu Garissa University 100 na karibu na 60 hapa. Al-Shabaab ambao walienda wakamaliza Westgate. Al-Shabaab walienda wakamaliza Dusit. Wanasumbua Wakenya kule Boni Forest, Lamu, kule Garissa. Wanaharibu barabara, kuweka devices za kulipuka, wanaharibu masts za communication, wanafanya askari wetu mpaka wameingia wanakaa upande wa Somalia to protect, costing us resources. Sasa mtu yuko amekuwa katika National Security Council, amekuwa akikaa kwa National Security Council, hata mimi nakaa huko, lakini you never brought these things up when you are sitting in the National Security Council. Alafu naenda kutengeneza uongo kule. We are suffering, we have been victims of terrorism in Kenya. Hii bomb blast ya 1998 August, mnaikumbuka, which caused a lot of havoc to Kenyans. Kwa hivyo mtu mzima kuenda ku, you know, they say you can be a witness, but please, according to the Bible, do not bear false witness. Do not bear false witness. Do not ruin a country because of your selfish objectives. Kwa hivyo, there are big decisions which we are going to make in Malava. An MP who will serve the people of Malava, but who will also have the dignity, respect, and integrity to make good laws for the country of Kenya. Na huyo mtu hawezi kuwa mlevi. Huyo mtu hawezi kuwa mtu wa kupora mali ya wananchi. Huyo mtu hawezi kuwa mtu wa hasira. Huyo mtu lazima awe mtu mnyenyekevu. Na nyinyi mnawajua. Mzee Kibaki alikuwa anasema mnawajua. Mnawajua watu wa staili hiyo hiyo hiyo. Kwa hivyo mnawajua. Nyinyi wenyewe mtachambua hawa wamejitokeza, mtafanya kwa kichungi. Ile mlima mlienda, ni Mount Zion ama ni Mount Kubasali. Hata Kubasali ni mlima. Si ni kweli hapo? Hapo Kubasali. Unajua mimi nakumbuka Kubasali kwa sababu tulikuja hapo na Soita wakati kulikuwa na ile Shida landslide ile iliumiza watu wetu, tulikuwa hapo Kubasali. Ni mlima mrefu, hapana hapo it's also steep. Kwa hivyo kama mlienda kwa hiyo sawa sawa, kama mlienda kwa wengine sawa sawa, lakini we shall not debate on what you saw or what you are told, but I'm just pleading that let us make sure that we have the right leadership. Mumekuwa mkituchunga kwa mambo mengi, hata kwa security, hata ndugu yako is still in the system kwa haya maneno yote. So sasa I think I've said my piece. Na hivi tutazidi kushirikiana na nyinyi in different ways. Kwa kidini ama Quaker, but we respect the Muslims. Kwa upande wa Katoliki, my wife is a Catholic. Sasa unaona hii maneno. So haya maneno yanaweza kuwa na mambo mengi. Yeah, but what is important, sisi wote tufanye nini? Tusimame na tupeane heshima kwa kanisa. And it is true, Malulu had a lot of respect for our spiritual leaders, a lot of respect. That one I have to admit to. Hata mimi nilijionea na macho yangu. He gave and accorded a lot of respect and time to the leadership of all our faith based institutions. Kwa hivyo tusimame na yeye, tusimame na nyinyi. Mimi tutakuwa huko tena nitapitia huko kidogo maybe on Friday. Bado tu naomba watu, yeah? Na sisemi kwa fujo na sitaji, because what I wanted was not to force anything on the people of Malava. We want the people of Malava to make a conscious decision on the leader that they deserve. But in all fairness, we also must talk kwa debate kidogo kwamba what kind of leadership are we really looking for? Hatutaki sarakasi. This is not a joke, bwana. It's not a joke.